Yes, ebana mtazamaji wa Maputa TV. Siku ya leo tuko na tawi la Yanga la Mahenje linatokea hapa hapa mkoani Songwe. Tumelifuata moja kwa moja Maputa TV, tukaona tufanye nao interview, maana tumewakuta wana vibe moja kali na kubwa sana la kihistoria. Ebana, mambo vipi mdau?
Bwana good good boy.
Kama kawa.
Sana boy.
Ebana, nimeona watu wengi sana mnafanya jambo ambalo hatufahamu ni nini. Unaweza ukawaelezea wananchi wenzako alafu wajue ni nini mnafanya.
Hii bwana imekuwa kama kawaida, kama kulala na kuamka. Sisi kwa siku ya leo huwa tuna maadhimisho ya kila mwaka, tunakuwa na maadhimisho, tunakuwa na siku maalum kwa ajili ya sisi watu wa Yanga hapa Mahenje kwa ajili ya kufanya jambo letu. Kwa hiyo kitaifa linafanyika kesho, ila kwa hapa Mahenje tunalifanya leo.
Okay, mnalifanya leo.
Yes.
Sasa tunataka tufahamu ni vitu gani ambavyo yani kuna vitu vitakuwa vinafanya michezo ionekane ni kitu kwa jamii. Ni vitu gani ambavyo mmevifanya leo labda kwenye siku ya Yanga Day?
Kwanza sisi kama icon au kama kioo cha masuala ya mchezo hususa kwa hapa Mahenje, lakini Songwe na Tanzania kwa ujumla, tunataka kuwaambia Watanzania wale ambao mpaka leo wanaamini kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kihuni, lakini sisi tunawaambia kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana, lakini pia ni source au chanzo cha maendeleo. Ndio maana sisi leo asubuhi tulipoamka mapema tulikuwa na jambo letu kwa ajili ya shughuli za usafi kwenye jamii yetu, lakini tumeenda zahanati pale, tumefanya jambo letu, nafikiri tumefanya usafi pale, na baada ya kumaliza usafi tumetoka pale tumeenda shuleni, tumefanya usafi. Mambo yameenda vizuri kwa kweli.
Okay, unamaanisha kwamba mlienda baadhi ya vituo vya serikali au ni vituo vyenu binafsi wana Yanga?
Of course tunasema kwamba ni vituo vya serikali, kwa sababu tumewaambia kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Wananchi bila serikali huwezi ukawa na nchi isiyokuwa na serikali. Kwa hiyo sisi tumeona kwanza maeneo ambayo yana uwezo wa kugusa watu wengi, jamii kwa ujumla, tukaona basi eneo la zahanati, kwa sababu pale panakuwa na wagonjwa na madokta wakifika pale muda mwingi wanakuwa na kazi ya kuhudumu, wa kufanya kazi na kuongea na wagonjwa, lakini ule muda wa kufanya usafi unakuwepo, lakini ni hafifu. Kwa hiyo kwa sababu sisi leo ni siku muhimu, tukaona basi na chama letu kwa pamoja tuende tufanye usafi. Tumefanya usafi kwa viwango vikubwa.
Okay, mmefanya kutembelea taasisi ngapi siku ya leo?
Kwa siku ya leo tumetembelea taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ndio hiyo zahanati ya kata ya Mahenje, lakini taasisi ya pili ni taasisi ya shule yetu ya vijana wetu, watoto wetu hapa Mahenje, shule ya msingi. Tumeonana na uongozi pale, tumefanya kazi, tulikuwa na kazi ya kujaza kifusi kwenye jengo. Kwa hiyo tumefanikiwa kujaza kifusi kwenye jengo moja, na tulikuwa na vitu kadhaa tulivyovibeba kwa ajili ya kuwatia moyo walimu wetu wanaowafundisha watoto wetu mambo yakae vizuri. Kwa hiyo tumefanya hivyo hivyo boy.
Hivi yani slogan ya tawi lenu mnasemaje au slogan ya Yanga mnasemaje?
Tunakwambia Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
E bana, hawa ni wanoma na wachakavu fulani ambao wanafahamu ni nini wanafanyaga kwenye kata hii hapa ya Mahenje, lakini pia ndani ya mkoa wa Songwe, ambapo tayari sasa unaambia kwamba wanayanga wamefanya utofauti mkubwa sana, mkubwa sana ndani ya kituo hiki cha tawi lao la Mahenje.
Yeah.
Lakini pia nataka nikufahamishe kitu kimoja, ndugu mtazamaji wa Maputa TV. Unatakiwa ufahamu kwamba Yanga bana, kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kinatengeneza uhusiano wa jamii moja na nyingine kuwa sawa. Sasa una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji wa Maputa TV wanaokutizama huko duniani?
Yes, na mimi nawaambia kitu kimoja tu kwamba waipende michezo, lakini wasiipende michezo bila kuipenda Yanga. Yanga ndo kioo cha mafanikio kwa mwanamichezo awaye yoyote, kwa sababu ndo timu mama, timu ambayo ilitangulia kuanza, lakini ni timu ambayo ina uongozi bora. Engineer Hersi hajawahi kufanya kitu labda kwa kusikiliza watu wanasema nini, anafanya kitu kwa utashi na elimu yake alionayo kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia mambo anayoyafanya, ukiangalia usajili anaofanya, ni usajili babu kubwa. Huwezi ukafananisha. Sisi tunachukua wachezaji ambao asilimia Kubwa tunaweza kusema kwamba ni timu wachezaji wanaocheza kwenye timu zao za taifa, lakini siwezi nikawasemea vibaya wa upande wa pili, lakini wao wanapata miemko wakisikia Luis Miquissone anaupiga mwingi, basi wanapambana, wanaenda kumwambia Mo anafanya mambo yake, anaumiza hela yake. Ndio maana hata sasa hivi amesema Mo kwamba anataka kujiuzuru, anataka kuchoka. Nafikiri ni kwa sababu wanamshawishi afanye, anatumia pesa nyingi, lakini zile pesa hakuna kinachofanyika.
Kata tamaa.
Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia injinia kile anachofanya kinajibu.
Mo anakata tamaa mjomba. Waambie Mo anakata tamaa.
Bana, hii ndo watu ambao wanafanya uzalendo ku imagine wameenda shule ya serikali, lakini pia wameenda zahanati ya serikali kufanya usafi na kufukia kifusi kwenye jengo moja kubwa sana ambalo nikikuonyesha mtazamaji wa Maputa TV basi utagundua kwamba wananchi wana nchi yao kwelikweli, yani wanaipigania nchi yao kwelikweli. So mimi sina la ziada, naitwa Maputa wa Maputa TV.